Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chetu ambacho unakipenda na kukienzi, kipindi cha kuchanganua neno la Mungu, yaani kutazama Biblia kwa undani. Kabla tuanze kipindi hiki, ninamkaribisha Mwalimu Jeremy ili kwamba akatufungulie kwa ombi. Karibu.
Tuombe. Tunashukuru mbingu, tunakushukuru Baba wa amani kwa kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu umekubali na kutupatia maelekezo ya kuweza kuyazingatia ili tuweze kukufahamu wewe. Imefikia sasa ni awamu nyingine mpya ya kujifunza lesoni jinsi ya kukushuhudia wewe. Tunakualika umwelekezi wetu kuanzia sasa hadi mwisho. Pia tunamweka msikilizaji na mtazamaji atakayekuwa akijumuika nasi hii Sabato ili aweze kujifunza jinsi ya kuweza kukushuhudia na kuweza kulitangaza jina lako kwa wale ambao hawajakufahamu. Kaa pamoja nasi kuanzia sasa hadi mwisho, maana tunaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amina.
Amina. Asante. Aliyetuletea ombi ni Mwalimu Jeremy. Hebu msalimu mtazamaji.
Na kusalimu mtazamaji mahali popote ulipo katika siku ya Sabato hii leo. Jumuika nasi kuanzia sasa hadi mwisho na kusalimu tena, hujambo.
Asante. Pamoja nasi ni Mwalimu Jones Keter. Karibu pia mwalimu.
Mpenzi mtazamaji, ningependa pia kukusalamia hujambo. Mungu akubariki na karibu kwenye somo.
Asante. Hawa ni walimu ambao watatusaidia kuchanganua hili neno. Ninakushukuru umekuwa nasi robo iliyopita na karibu tena katika robo nyingine. Robo iliyopita walimu, tulipata nafasi ya kuangalia jinsi ya kufasiri Biblia. Na sasa baada ya kupata nafasi hiyo na kupata hiyo baraka ya kujua neno la Mungu haswa jinsi lilivyo, kazi inasalia. Robo hii tunaingia kuangalia kumfanyia Mungu marafiki na pia raha katika hali ya kueneza Injili.
Injili.
Kwa hivyo kumbe kuna kumfanyia Mungu marafiki sisi ambao ni wanadamu, alafu tunapofanya hivyo raha ipo. Sasa tunapoingia hapo tutajiuliza swali, kwa nini kushuhudia? Mwalimu Jones katika utangulizi, tunasoma tu kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 2 mstari wake wa 3 na wa 4, halafu kidogo tu katika utangulizi useme neno moja.
Nitasoma.
Soma mwalimu.
Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Lipi hilo? Endelea mwalimu. Ni mmoja. Asante Mwalimu Jones, karibu.
Asante sana mwalimu Kanari.
Naam.
Unapoangalia ni kwamba Mungu alipenda ulimwengu huu. Kupenda ulimwengu ni kupenda wanadamu wote walioko hapa. Na Mungu alipopenda ulimwengu alitoa kafara ya pekee ya kuweza kubadili ama kuokoa mwanadamu, kila mmoja aaminie.
Aha.
Hiyo ni Yohana 3:16. Na unapoangalia somo ambalo tumelisoma ni kwamba Mungu katika upendo wake, kwa sababu kuna Yesu Kristo ambaye ni mpatanishi na kuna mwanadamu ambaye ameanguka. Kwa hivyo hii neno linakapoingia ndani yetu na iweze kutubadili, basi Yesu akiwa ndani yetu, Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, bila shaka lazima tuenende tutafute wale ambao pia wamepotea.
Asante mwalimu, umezungumzia kwamba Mungu alitoa kafara ya kipekee. Mwalimu Jeremy, katika hali ya kutangulia tu, je, tofauti iliyopo kati ya kafara hii ambao ni ya Mungu aishie na wale miungu wengine walitoa kafara, je, tofauti kwa wapi?
Tofauti, na shukuru sana mwelekezi. Tofauti ni hii. Kafara Mungu aliyotoa ilikuwa ni mara moja. Na ni hiyo kafara tu, na yeye mwenyewe ndiye alijitoa. Na haina malipo yoyote. Lakini ukiangalia miungu wa ulimwengu huu, vile ambavyo wanavyokuwa wakitolewa kafara, unatoa kafara ndipo uweze kupata nini? Uweze kusaidiwa na wale miungu. Lakini Mungu wetu hatukulipa chochote. Ni Mungu mwenyewe aliyetoa kafara na alitoa mara moja.
Mara moja.
Lakini ukiangalia miungu wa dunia hii kila wakati kafara lazima zitolewe.
Lazima itolewe.
Asante mwalimu. Na sasa huyo ndiye Mungu tunayemleta katika ushuhuda wa leo, sio? Sasa mwalimu, kwa sababu huyu Mungu tunamleta katika ushuhuda huu wa leo, shuhuda zetu zinastahili kuwa za aina gani au kumhusu nani?
Asante sana.
Tunaposema shuhuda, kutoa ushuhuda.
Niliokoka.
Unasikia wengine wanasema niliokoka sijui mwaka wa 1975, Yesu ni Bwana wa roho yangu. Kumbe hiyo iko katika tu mdomo. Lakini ushuhuda ambaye tunaongea hapa ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Manake ukisoma katika Ufunuo 19 aya yake ni ya 10. Unasikia kwamba ushuhuda huyo wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii.
Naam.
Na unapokuwa na hiyo ushuhuda, mwalimu, ni kwamba unapotoa ushuhuda huu si kupitia midomo. Roho ya Mungu, ile roho ya unabii iko ndani yako na itakuwa inajidhihirisha yenyewe kwa matendo yako, kwa sababu utakuwa umebadilika.
Amina. Amina.
Jinsi vile utakuwa unatembea mwalimu, utaonekana mtu ambaye amebadilika. Katika familia yako watasema kama ni kuokoka basi nitafuata Mungu wa huyu. Kwa sababu wameona tabia yako.
Asante. Asante. Sasa ni kweli hayo yote yanapotendeka, kuna kitu kimoja kimo ndani ya Mungu. Roho wa Mungu anatamani kwamba mimi na wewe tuweze kupata wokovu ambao ni bure bilashi.
Naam.
Kwa hivyo ninapoangalia kila mmoja katika uso wa dunia, yeye ni possible candidate wa mbinguni. Yaani kila mmoja, hakuna ambaye labda ukimwangalia kwa mtazamo labda hakusoma, labda hana kitu. Yaani mtu huyu ukimwangalia tu unaona hii hafai mbingu. Kila mmoja, ili shuhuda yetu iwe kamili, lazima tumuone kila mmoja kwamba anastahili kwenda mbingu.
Naam.
Na sasa tunapoona hivyo, je, kuna nafasi gani za kushuhudia ama hamna nafasi? Unajua inawezekana tunakaa tu hapa na hamna nafasi.
Zipo.
Mwalimu Jeremy.
Naam, unapoangalia katika maelekezo ya mwandishi vile ambavyo ametueleza, nafasi kadhaa ziko na zinadhihirisha kwa ajili ya wokovu.
Kwa mfano.
Kwa mfano, Roho Mtakatifu wa Mungu anapoingia ndani yako, anapokaa ndani yako, anakufunulia taswira halisi ya upendo wa Kristo na wokovu.
Asante. Mwalimu anasema Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yangu. Wapo watu wengi ambao wanashangaa, huyu Roho ataingiaje? Wanaenda wanapokezwa, pokea Roho. Sasa unajua labda ni muhimu tu uweke kiwazi, huyu Roho tumpataje ili aingie ndani yetu, mwalimu?
Kwa wakati ambako umemkubali Kristo na umekiri dhambi zako, umetubu, umejua uzuri wa Kristo, umealika Roho Mtakatifu kwa ndani yako akupatie maelekezo.
Asante. Kwa hivyo
Kwa hivyo sasa hii ndio nafasi bora ya kuweza kujua wokovu wa Kristo
Kwa hivyo huwezi kushuhudia bila Roho Mtakatifu.
bila Roho Mtakatifu.
Bila Roho Mtakatifu.
Alafu nyingine ni ile maumbile. Unapoangalia vile ambavyo maumbile yanavyoonekana, unaangalia vile majani yanavyoonekana, angalia vile ambavyo hali inavyoonekana, milima na maumbile, kila kitu vinadhihirisha kuwa hii ni mikono ya Mungu iliyoumba ulimwengu.
Angalia huku nje, mazuri kweli.
Basi itadhihirisha kweli Mungu huyu ndiye anastahili kuabudiwa.
Ni kweli nimekuwa mlima Kilimanjaro kule Tanzania, mlima mzuri, asubuhi kuna theluji, jamani.
Yapendeza, yapendeza.
Yapendeza. Nimekuwa katika visiwa si haba. Kwa hivyo ukiangalia mandhari yanasema kwamba kuna Mungu.
Ya nchi.
Kwa hivyo hiyo ni nafasi nzuri ya kushuhudia uwepo wa Mungu.
Kushuhudia kabisa.
Endelea mwalimu.
Pia unapoangalia mahusiano kati yangu na mwenzangu, unaona kule kuweza kukaa pamoja na mtu anapokuangalia matendo yako vile unavyoonekana, tabia zako zinadhihirisha Mungu unayemwamini.
Yupo. Asante. Mwalimu amesema hizi ni nafasi nzuri za kutoa ushuhuda ambazo tunazo kila siku na zinastahili kutumika. Lakini katika hizi nafasi labda pia tu uweze kutueleza mwalimu, katika maisha haya kila siku nafasi nyinginezo, ametaja hizi chache tu. Je, kazini? Je, tuna rununu na maendeleo ya kisasa?
Asante sana. Unajua mwalimu, tunaishi karne ya 21.
Kweli.
Na hata vile tumevaa si kama vile wale mababu zetu walikuwa wanavaa. Tunaonekana tunaishi katika nyakati ambazo kiteknolojia nchi zimeendelea.
Zimeendelea.
Na unapoangalia hata simu yangu hapa, unaangalia ni iPhone, eh? Ukiangalia unaweza ongea na mtu ambaye ako Marekani. Nilikuangalia juzi ukiwa kwa Zoom na ulikuwa hapa Kitengela.
Hapa hapa tu.
Lakini unaonekana kule Rwanda.
Nashuhudia kwingineko.
Na unasikia swali linaulizwa kutoka Uganda. Hiyo ni hali ambayo kiteknolojia nchi imeendelea. Kwa hivyo Mungu katika nyakati hizi, kwa sababu alitupatia ubongo ya kuweza kufikiria na kukiri na kuweza kutoa ama kufanya zile vitu inaitwa discovery.
Na mwanadamu ameweza kuleta hizo mateknolojia kama WhatsApp, kama Facebook, kama YouTube, kama hapa hata hapa sahii unaona tuko katika teknolojia.
Tuko dijitali.
Mambo haya yenye tunaongea hapa yatapeperushwa na mtu yote ambaye yuko duniani ataweza kuiangalia.
Yanapeperusha. Kwa hivyo mwalimu, nikikupata vizuri ni kwamba Mungu amekupa nafasi, amekupa simu nzuri.
Ametupa nafasi nzuri sana
Kwa hivyo wastahili kuitumia kwa ajili ya kushuhudia utukufu wa Mungu.
kwa utukufu wa Mungu.
Kupitia simu hii yawezekana mtu akapata ujumbe akaokoka.
Kabisa.
Naam.
Kupitia runinga pia yawezekana vivyo hivyo.
Yawezekana.
Na je, sehemu zetu za kazi?
Unapotoka asubuhi kuelekea kazini, unakutana na watu. Nao ndio watu ambao Mungu amesema anawapenda. Tumesema tusitumie jicho la mwanadamu kuweza kupekua pekua na kusema huyu anastahili kwa ajili ya mbingu na huyu atoshei. Si hivyo. Kwa hivyo watu wote ambao tunakutana kazini, tunakutana hata nyumbani, jirani, kila mahali uendako, tunakutana na watu.
Asante mwalimu.
Hao watu ni potential candidates ya kwenda mbinguni.
Kwa hivyo tuna nafasi chungu nzima za
Nzima.
Kabisa,
kushuhudia.
Naam.
kabisa.
Na walimu, tunapofanya kazi hiyo lazima tujue lengo kuu la Yesu kuja katika ulimwengu lilikuwa lipi, mwalimu Jeremy?
Lengo la Yesu kuja ulimwengu huu ni kutafuta yule aliyepotea.
Sasa umepata wapi mambo haya?
Hiyo ni Luka 19.
Luka 19
Aya ya ngapi?
Aya 10.
Luka 19 aya
10.
aya ya 10.
ya 10, kwamba Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea.
Kilichopotea.
Potea.
Endelea mwalimu.
Basi unapoona katika uhusiano huu wetu sisi wanadamu lazima tudhihirishe tabia ya Mungu. Na huyu ambaye alikuja akatufia sisi, alitufia sisi hatukuwa wenye haki, ndio maana akaja kutufia. Kwa hivyo tunapomwangalia mwenzako, mwangalie wewe kama yeye kama wewe, kwa sababu sisi sote tuko kwenye safari moja ya kuelekea mbinguni, na lengo letu ni kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa Mungu kupitia kwa Kristo aliyetufia sisi wenye dhambi.
Asante mwalimu. Kwa hivyo mwalimu Jones, Bwana anafurahia ama amekawia kutimiza ahadi yake. Ukisoma Yakobo 5:19-20, tupe habari mwalimu.
Ningependa hiyo fungu isomwe ili iwekwe katika muktadha inafaa.
Soma Yakobo. Yakobo hiyo.
5:19 mpaka 20.
Aya, soma mwalimu.
Sitaki kusoma kwa kimombo.
5
5:19
19 hadi 20.
inasema, ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na ufunika wingi wa dhambi.
Wingi wa endelea mwalimu.
wa dhambi. Asante, asante mwalimu. Unapoangalia fungu hilo ya Yakobo 5:19 ni kwamba tuko na jukumu kama watu ambao wamepata neno hili ili tuweze kumpatia jirani yetu ama ule ambaye hajajua. Tutakapokuwa tunamrudisha atoke katika ile njia ya upotofu aingie katika toba, ni kwamba hata roho zetu tutakuwa tumehifadhi katika mbingu, na kwamba Mungu atakuwa anafurahia hiyo.
Tumeziokoa. Kwa hivyo katika kuokoa wale wengine tutakuwa tumeokoa nafsi zetu.
Pia nasi nafikiri hiyo sayansi ni kama haingii kwa ubongo ya mwanadamu. Hebu tuweke vizuri. Unajua nini mwalimu? Kimbingu unaposhiriki katika kazi hii, si kwamba Mungu tunamsaidia katika kazi hii. Hata sijui kwa nini uko hapa.
Ndio hiyo anaweza.
Si kwamba Mungu angeweza kufanya, anaweza.
Lakini sasa
Kama aliweza kusema jua litokezee na likatokezea na hii mambo yote mandhari ya nchi ikakaa hivi, anaweza. Kwa hivyo Mungu anataka kushiriki sisi ili tukue katika ushirikiano naye katika hali ya ukoaji ya wanadamu. Kwa sababu gani? Tunapolitenda hivyo ni kwamba pia nasi tutajiletea kitu ambacho tunaita furaha ndani mwetu.
Asante mwalimu. Sasa walimu, unapoangalia wapo watu wengi ambao labda wanaweza kusema walipotea maana hawakuwa na Yesu. Angalia hawa wa Yunani, watu wa mataifa. Yesu hakuwepo. Sasa wao watashuhudia nini?
Ukiangalia watu wa Yunani, watu wale walikuwa wanashuhudia maumbile, wao ni wa Yunani, na walikuwa wanashuhudia yale maumbile, wanajua kuna nguvu fulani ambazo Umba haya maumbile, hasa milima, mito na kadhalika. Na unapoangalia Wayahudi pia walikuwa wanafuata unabii vile ambavyo ulikuwa ukielezea juu ya
Ilikuwa
Kuhusu aha.
Masihi. Unaona? Sasa vitu hivi vyote tuseme makundi ya mawili yanaunganishwa chini ya Kristo.
Amina.
Yeyote ambaye hatamwamini Kristo atapotea.
Kwa hivyo awe ni mtu wa mataifa, hakuamini maumbile, awe ni Myahudi ambaye ni wewe na mimi, iwapo hatutamwamini Kristo tunaweza kupotea.
Potea
Kabisa, kabisa.
Hasa kile ambacho kitatuleta pamoja ni neema ya Nyasaye.
Ni neema ya
kabisa
Na sasa ukiangalia hivyo, mwalimu anataka kutueleza kwamba haki ya Mungu ndiyo ambayo imetuokoa.
Kristo. Kabisa.
kabisa.
Labda kwa haraka niseme Warumi 10 ukianzia 13 hadi 15, Mwalimu Jones, kwa muhtasari. Kuna hawa watu wengi sasa tatizo ni labda hawakusikia, mtu alikosa wa kuwahubiria. Hebu tupe habari ya mambo haya.
Asante sana. Unaposoma Warumi, Paulo anaweka msingi ya uokoaji ya mwanadamu katika muktadha ambaye inafaa, na ni kwamba huyu mtu asipoamini, asipoamini, ni kwamba ataamini nini kabla hajaambiwa? Unaona, sasa kuna mipango ya hali ya uokoaji ya mwanadamu. Ni kwamba mtu yote ambaye anaita jina la Mungu atapata kuokoka ama ataokolewa.
Sasa mwalimu, acha nikusomee ili uanishe haya hiyo sawa.
Nisomee hili niweke vizuri. Asante.
Aya ya 13. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
Ataokoka.
Aya ya 14, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Aya 15, tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa.
Asante. Unaona mwalimu, Paulo ameweka vizuri sana. Kwa nini sisi tukue hapa ili tuweze kupeana injili hii? Ni kwa sababu mtu ili apate kuokolewa lazima aweze kuamini.
Aliite.
Na atawezaje kuamini bila kusikia? Basi kumbe mwanadamu anafaa kwanza aweze kusikia. Na atasikiaje bila watu kwenda kuhubiri ama kupeana ujumbe huu? Kwa hivyo na ule mwenye anapeana ujumbe atapeana ujumbe bila kujua chenye anapeana. Ni kwamba sasa kuna mpangilio. Kuna ule mtu ambaye anaenda kuhubiri, kuna mwenye anasikia, na ule atakaposikia ataamini, na akiamini ataokoka, na akiokoka ataita jina la Mungu, na akiita jina la Mungu anaokolewa.
Na huo ndio ushuhuda.
Na huo ndio ushuhuda.
Amina. Sasa Mwalimu Jeremy, je, Yesu anaweza kufurahi?
Naam. Nashukuru sana. Kila ambacho kinampendeza Mungu na mbingu ni roho moja kuweza kuokolewa.
Sasa kabla ufike pale, siku zote Yesu anahuzunika. Nini kinachomhuzunisha?
Unajua kile ambacho kinachotufanya ni dhambi, kwa
The man of sorrow.
The man of sorrow.
sababu
Ukisoma Isaia 53,
ni wa masikitiko,
53.
Ehe.
ni Mungu ni wa masikitiko. Kwa nini Kristo anakuwa masikitiko? Kumbuka kafara aliitoa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaporudi kutenda zile dhambi, basi tunamrejesha wapi? Pale msalabani.
Anahuzunika.
Anahuzunika akipitia kile kipindi ambacho kilikuwa cha taabu. Dhambi zetu zinamhuzunisha. Lakini tunapookolewa, hata roho mmoja iokolewe, basi itakuwa ni damu yake au kafara yake ni ya thamani.
Asante mwalimu. Ehe.
Mwalimu, unajua ukiwa na mtoto mdogo kama Abel, umemnunulia nguo nzuri ya kupendeza, na hiyo nguo anafaa avae kesho, lakini leo hii kwa sababu imenyesha, akavaa nguo na akaenda kujichafua. Na baada ya kujichafua, unakuja unamhurumia, unamwambia wacha nikufulie. Ile nguo inafuliwa, inang'ara. Tena anarudi kwa uchafu. Utasikiaje kama na umemwambia usiende ukacheza kwa mchanga?
Vibaya. Ikiwezekana mjeledi. Sasa nisikilize walimu.
Naam.
Sasa mara nyingi ukimuuliza Yesu, good morning, good evening, how was your day?
How was your day?
Unajua mara nyingi sisi tunaulizana sisi kwa sisi, lakini hatujawahi kumuuliza yeye.
Anasema I'm fine but
Ukimuuliza anaweza akakwambia siku yangu imekuwa ngumu, maana wapo watu waliopigana, talaka ikaingia, wapo waliouana, angalia magonjwa yameingia.
Naam.
Yaani inakuwa ni siku ngumu.
Gumu.
Kwa hivyo siku zote moyo ni mzito. Hebu angalia mfano huu hapa.
Mzito.
Yesu alipoangalia Yerusalemu, Yohana 11, anasema hivi, alihurumia Yerusalemu, akahuzunika.
Mia.
Akahuzunika.
Akahuzunika.
Jambo jingine, kuna kitu kinachomfanya ahuzunike.
Matendo ya yule mwovu shetani. Ukisoma Mathayo ile 21 aya ya 12, anaingia hekaluni, anapata shetani amegeuza hekalu
Kwa la
Kabisa.
ikawa nyumba ya wanyang'anyi.
biashara wanyang'anyi.
Na kwa hivyo akakasirika, akahuzunika. Lakini anapohuzunika hapa, je, kuna kitu kimoja kinachomfanya aweze kufurahi? Ukisoma sasa, ninaomba walimu kwa muhtasari, ukienda katika kitabu cha Luka ile 15, hebu tupe habari mwalimu kuhusu kondoo aliyepotea.
Hadithi, the parable.
Alipopatikana nini kilifanyika?
Ilikuwa ni shangwe kwa sababu ni kondoo aliingia mwituni na walikuwa 100, mmoja akapotea.
Ilikuwa ni 100.
Yule mchungaji akawacha 99 akaenda kumtafuta yule aliyepotea, na alipompata ilikuwa ni shangwe. Sasa kondoo huyu anadhihirishwa, mimi na wewe tuliopotea kutoka kwa dhambi.
Mbingu inafurahi.
Mbingu inafurahi sana.
Mwalimu, yupo mama amepoteza shilingi, na unajua wakati wa corona hata shilingi hata dhumu nikipotea hiyo nyumba haiwezi kukalika, eh?
Shilingi. Haiwezi kukalika.
Sasa alipoipata alifanyeje?
Alifurahi sana huyu mama. Kwanza alipopata habari kwamba shilingi imepotea, akahuzunika. Alafu akaamua kwenda kuitafuta. Akawasha taa na akashika kifagio. Akaanza kufagia. Akaanza kila kona ya nyumba.
Akaipata.
Alipoipata alishangilia, akafurahi, akaenda kuita majirani wakuje washerekee kwa sababu amepata kile kilichopotea.
Kwa hivyo kuna asante. Mwana mpotevu amepotea.
Aliita vitu zake akasema mnipe zangu.
Anapopatikana baba anafurahi na anaweka karamu. Anasema alikuwa amepotea, sasa amepatikana.
Sasa amepatikana.
Patikana
Alikuwa amekufa,
Alikuwa amekufa, sasa
amefufuka.
sasa. Walimu sikiliza, huyu kondoo anawakilisha nani?
Huyu kondoo aliyepotea.
Kondoo alipotea, alijua amepotea? Naona walimu naniangalia.
Okay,
Kondoo alikuwa na habari amepotea, lakini hakujua njia ya
kondoo alikuwa na habari amepotea,
Njia
kufanya
njia ya
ya
nini.
kurudi.
kurudi.
Wapo watu wengi katika dunia hii wanajua wamepotea kabisa.
Mwalimu, mimi nilikuwa nikichunga mbuzi.
Naam.
Mara nyingi nilichunga mbuzi wa babu yangu na mbuzi.
Na kondoo pia.
Wajua mbuzi
Mbuzi ni
Kichwa kigumu.
wote hao ni wanyama. Ukipata kuwa mmoja amepotea, atajua amepotea, utasikia akipiga kelele
Jinsi anawasiliana.
Atapiga kelele kule.
kelele akitafuta wenzao.
Haya. Kwa haraka, kondoo alikuwa na habari amepotea. Wapo watu wengi wana habari wamepotea.
Alikuwa na habari.
Sasa wewe na mimi tunastahili kuwafikishia ujumbe.
Ujumbe.
Maana hawajui njia ya kurudi.
Ya kurudi nyumbani.
Kwa hivyo sisi tuende kutafuta kilichopotea.
Na hii ndio njia, hii ndio njia.
Naam.
Na hii ndio njia. Jambo la pili, shilingi ilikuwa na habari ilipotea,
Shilingi haikuwa na habari.
lakini ilikuwa imepotea kweli.
Ilikuwa imepotea.
Wapo watu wengi walio gizani wana habari,
Hawana habari.
Kuna wengine hawana habari kabisa.
lakini yule mama alisema shilingi imepotea ina habari, alienda kuitafuta
Alienda kuitafuta,
Mama alikuwa na habari.
na alipoipata ilikuwa ni furaha.
aliirejesha kabisa.
Mwana mpotevu
Alikuwa amejua amepotea.
alikuwa amejua amepotea, na kupitia Roho Mtakatifu akajua njia ya kurudi wapi.
Njia ya kurudi nyumbani na akarudi.
Wapo watu wengi ambao wamepotea na wamejua wamepotea na wanajua njia. Sasa tunawaambia warudi nyumbani kupitia hili neno.
Warudi nyumbani.
Sasa Zefania 3:17, Mwalimu Jones, ninaomba tu uweze kuona, je, Mungu anafurahi tunapokubali kurudi nyumbani ama vipi?
Asante. Katika Sefania 3:17 inasema kwamba Yesu Mungu Bwana
Ehe. Ehe.
ndiye ambaye ni victorious, ama tunasema yeye ndiye mshindi. Na kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu huyu. Anapopata ule ambaye alimuumba kama amepotea na amerudi katika zizi lake, atapata kitu ambaye inaitwa furaha, na atafurahia sana, na tena atafanya karamu. He will rejoice. Na atatoa, inasema he will rejoice over you with shouts of joy. Hivyo ndio kimombo kinasema. Sijui tungesoma.
Atakushangilia kwa furaha kuu.
Atakushangilia kwa furaha kuu. Kumbe Mungu tunapookolewa sisi zote, tunapokuja katika zizi lake, ni kwamba kule mbingu kuna furaha, kuna kelele, kuna shangwe na nderemo kule mbinguni.
Sasa naomba walimu mniruhusu niwaulize swali hili.
Uliza.
Je, una habari kwamba roho mmoja akiokoka ni furaha mbinguni? Una habari?
Nina habari.
Una habari mwalimu?
Nina habari, nina habari.
Umefanya bidii gani kumleta roho mmoja kanisani au kwa Yesu? Achana kanisa, kwa Yesu. Mara nyingi tunafanya mikutano ambao ni mashambulio.
Hiyo ni swali nzito.
Alafu labda roho mmoja anaongoka, tunasikitika sana. Hebu wape mambo ya kuwatia moyo hawa ambao wana organize mashambulio kama haya. Roho mmoja tu anapatikana.
Okay.
Mwalimu Jeremy.
Wajua, cha msingi hata kama mmoja akipatikana, huyu ndio Kristo.
Lakini tulitumia milioni, wewe vipi?
Haimaanishi fedha si kitu mbele za Mungu. Cha msingi ni huyu roho ambaye ameongoka.
Mmoja tu hivi.
Mmoja tu, itakuwa ni shangwe na furaha mbingu, kwa sababu huyu ndio Kristo alikuja kuwakilisha ulimwenguni. Na akisha okoka, akija, basi mbingu hushangilia, inafurahia sana.
Mbingu inafurahi. Mwalimu.
Mwalimu, unajua unapolinganisha fedha, sisi unajua wazee wa kanisa, sisi tunapokaa katika kikao hicho huwa tunaangalia fedha chenye tumetumia na wakati, alafu roho moja tu tumepata. Unajua nini? Na inabidi tukue na mawazo ya kimbingu katika kazi hii, kwamba hii kazi si yako, hii kazi si yangu, hii kazi ni ya nani? Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Na yeye ndiye mwenye kuokoa hizo roho. Kazi yetu ni kupeleka ujumbe. Je, crusade ilipofanyika, ujumbe ilienda ama haikuenda? Ilienda. Watu walisikia ama hawakusikia?
Walisikia.
Walisikia. Kumaanisha kwamba ujumbe huo ulieneza, kumaanisha mbegu ilipandwa. Kwa hivyo tungojee siku ya kuvuna. Hata utashangaa mbinguni, ule mtu mwenye utamwona utashangaa kama vile Paulo
Amina. Shangaa sana. Stefano.
Stefano atashangaa juu ya Paulo.
Na mwalimu, na pia ningependa kuongezea kama kanisa limeweza kupangilia mpango wa kuweza kuleta mahubiri ili kuweza kuongoa roho za watu, hata kama roho hataonekana ameokoka, lile neno limeingia ndani ya watu, kwa sababu litakuwa likichoma yule mtu, iko siku
Asante walimu. Aha.
Ataokoka.
ataokoka.
Asante mwalimu. Sasa kuna tunataka kuwa kwa kutoa. Ili tuwe katika hali ya kutoa, tutajifundisha kutoka kwenye ziwa ambalo lipo katika Biblia. So ninaomba mpenzi mtazamaji usiende mbali. Tunataka kujua tutakuwaje kiroho tusipotoa na ni nini hiki ambacho tutakitoa.
Tunatoa.
Usiende mbali, Mungu akubariki unaposikiliza wimbo huu.
Umewahi chukua muda wako utafakari maisha yako, uone mambo Mungu ametenda makuu kwa maisha yako. Una furaha, afya unayo, wengine huzuni, raha ipo. Haina haja kunyamaza kimya, yapasa umshukuru Mungu. Haina haja kunyamaza kimya, yapasa umshukuru Mungu. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Watu wengi tuliobarikiwa twaona kuwa ni kawaida, tunaweza fanya mambo salama, hiyo Kamwe watamani kuwa kama sisi, tuwaombe na tuwasaidie, kwa yote tumshukuru Mungu. Tuwaombe na tuwasaidie, kwa yote tumshukuru Mungu. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Tenga muda umshukuru Mungu kwa yote amekutendea. Sema asante kwa Mungu Baba, uhai haulipi chochote, kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake. Kisha tembea kwa haki yake, ukifanya mapenzi yake.
Asante mpenzi mtazamaji, na kushukuru hukuenda mbali. Na wale mnaozidi kutufuatilia kwenye mitandao, Mungu awabariki. Ni sehemu moja ya kutoa ushuhuda. Pia ninaomba unaweza click ile button yetu inaitwa share, inaitwa like, ili kwamba rafiki wako na rafiki mwingine wapate ujumbe huu. Usiwe mchoyo kwa neno hili, maana wewe ni shahidi. Asante. Sasa walimu, tulipokuwa tunaenda kupumzika kidogo kusikiliza ule wimbo, nilikuwa nimeleta hoja ya ziwa, Bahari ambayo ni bahari ya Shamu, ambao ni ya chumvi, Dead Sea.
Bahari. Bahari ya chumvi. Yeah.
Dead Sea.
Ndio hiyo hiyo tu mwalimu. Sasa katika bahari hii naomba tu tuweze kujua tutakuwaje wakati tunapeana. Mfano, ukisoma Luka 6:38, Yesu anasema hivi. Acha nisome ili kwamba niwape nafasi ya kuleta mambo haya sawa. 6:38.
Unasema peana alafu utapewa.
Unapeana vipi? Nataka kuona hali ya kupeana ili ujue upeane hivi hivi tu. Nasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Nanyi mtapewa.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa wapeni watu, kupeana, kupeana, kupeana. Ukisoma Yohana 7:37, 38, bado ndani ya moyo kuna chemichemi ya maji.
Ya maji ya uzima.
Kwa hivyo wale wenye kiu waje wanywe. Mwalimu, hebu nipe taswira ya bahari hii ambayo ni ya chumvi.
Asante sana mwalimu.
Je, kuna uhai ndani yake? Hamna uhai?
Asante sana mwalimu. Nilipokuwa nasoma jiografia,
Ehe.
nilijaribu sana kuelewa nini hii ambayo inaitwa Dead Sea. Unajua ukisema dead ama kilicho kisicho na uhai, haina uhai.
Kufa. Hakina uhai. Ehe.
Nikamuuliza mwalimu mbona ikaitwa hivyo? Ndio akanipatia sasa taarifa, na hiyo ndio taarifa nataka niwapatie.
Hebu wape watazamaji.
Katika hiyo bahari haina outlet, haina ile ambayo inatoka nje, lakini ina ya kupokea, na ya kupokea ni River Jordan.
Inapokea. Inapokea.
River Jordan inatoka Galilaya, ile ya Galilee, the Sea of Galilee. Inatoka inateremka mpaka Dead Sea. Na unapoangalia penye Dead Sea iko ni kwamba iko takriban karibu mita ngapi?
Kilomita au Futi.
Ni makilomita. Unapoangalia katika Kiingereza ni 1412 feet down below the sea level. Ukisema below the sea level,
Wa.
Iko chini.
iko chini ya bahari zingine.
Chini chini sana.
1412 feet ni mbali sana. Kwa hivyo unapoangalia pale ni joto tena Upepo ambayo iko pale imekauka, kwa hivyo inakaa kama desert na hakuna kilicho hai ndani yake.
Mm. Mm. Sasa mwalimu, kwa hivyo hamna samaki mle
Hamna
Hamna samaki,
ndani?
samaki, hamna, hamna,
Je, hamna miti kule ndani?
hamna.
hamna, hamna,
Ni milima,
Hamna chochote kile?
hamna chochote.
ni miamba
Mwalimu, sababu ni ipi?
Chumvi ni 37% ya hiyo maji.
Ndani ya bahari, na kwa hivyo hamna uhai wowote.
Chumvi, hamna uhai ndani yake, ni kutokuwa na maji ambayo inatoka, inapokea tu na inapokea na kunyamaza, inapokea na kunyamaza.
Sababu ya kutokuwa na uhai ni inapokea tu. Kuna hatari ya kupokea bila kutoa.
Kumbe unapopokea na kunyamaza ni hatari, ni sumu.
Mwalimu, katika masuala ya kiroho utalinganishaje bahari hii na maisha yetu?
kabisa. Nasema hivi kwa sababu
Sisi ambao tumepokea, tumelisoma hili neno robo iliyopita na bado tutakaa tu kule nyumbani na kanisani bila kushughulikia hilo jambo.
naam, kabisa. Nashukuru sana.
Mhm.
Ukiangalia hii bahari ilikuwa inapokea wala haitoi.
Ehe. Mm. Mhm.
Na ukiangalia ilikuwa imezungukwa na miamba,
Haitoi, haitoi.
Ehe.
hamna hata kiumbe wala miti inayopatikana pale.
Mhm. Mm.
Hata ukienda pale na kukaa
Sawia
Mm.
unaweza kufa.
unaweza kufa.
Mm.
Sawia na sisi tunapopokea hili neno, haistahili tunyamaze.
Mm. Mhm.
Lazima tuweze kushirikisha ndugu zetu wale hawajafahamu neno la Mungu.
Mhm. Mm.
Tusio kama ile bahari ambayo ilikuwa napokea.
Mm.
Nahubiriwa hapa kanisani, nikienda nyumbani, naingia nyumbani, naingia chumba changu natulia.
Mm. Natulia. Mm.
Sina nafasi ya kuweza kumwalika jirani yangu nikamweleza yale ambao nimejifunza hii leo.
Mhm.
Sina muda wote wa kuweza kujifunza, hata kuweza kupiga simu nikaeleza ndugu yangu maneno ambayo nimejifunza siku ya leo, ama upendo wa Mungu.
Mm. Mm.
Ndio maana tunafananishwa na bahari ya chumvi, maana ni bahari ambayo haikuwa ikitoa lolote, ilikuwa inapokea wala haikuwa inatoa.
Mhm. Asante. Sasa kumbe tusije tukafananishwa na bahari hii.
Naam.
Wewe mpenzi mtazamaji uliyemjua Nyasaye, unaagizwa ukamjulishe na jirani. Lugha ya Kimombo tunasema hivi, evangelism is one beggar telling another beggar where to find bread. Ya, waona sasa. Kuna njia tatu za kushuhudia ili uendelee kukua. Njia ya kwanza ni ya kuzungumza, yaani kuhubiri au kuimba ili ukashuhudie.
Kuhubiri.
Ya, lazima utoe sauti.
Toe.
Yesu anasema usipotoa sauti yale mawe yatashuhudia. Kwa hivyo wewe uliyesikia usinyamaze nayo, lazima upaze sauti.
Yatashuhudia. Na ukanyamaza.
Jambo jingine ni kuwaombea watu. Ni muhimu sana kuwaombea watu waliopotea na hawajui.
Kabisa.
Na jambo la mwisho labda ambalo ningependa kusema ni kwamba kufikia mahitaji ya majirani ni njia mojawapo ya kutoa ushuhuda.
Ya watu. Kabisa.
Sawa walimu?
Kabisa.
Unajua Mungu angetumia njia yake ya kuleta habari hii bila kutuhusisha.
Angetumia malaika.
Sasa sababu kubwa ya kutuhusisha ni kwamba kuna furaha, kuna raha, kuna baraka chungu nzima tunapotoa kile tulichopokea.
Kabisa.
Jambo jingine, tunapotoa tunakumbuka, tunapotoa tunajifundisha.
Kabisa.
Kwa hivyo kumbe katika kutoa tunazidi kuwa. Yule ambaye hajatoa hawi, na anasema ni tawi lisilo zaa. Aya, asante walimu kwa mambo hayo. Sisi ni chemichemi ya maji ambayo wenye kiu waje wanywe.
Ya maji ya uhai.
Waje wanywe.
Walimu, katika hali ya kushuhudia anasema lazima tuwe waaminifu. Yesu anasema Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Anasemaje mwalimu?
Basi enendeni, wacha kwanza.
Hujafika pale, soma.
Mathayo 28 fungu la 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho
Ehe. Inasemaje? Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na Roho Mtakatifu
Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku
Mm. Mhm.
mpaka mwisho wa dahari.
zote hata ukamilifu wa dahari.
Sasa tumeamriwa, na kuamriwa huko tunahitaji kuwa waaminifu walimu. Sasa ili tuwe waaminifu katika hali ya kushuhudia, lazima tuelewe sisi ni akina nani. Nimegundua katika Mathayo 5 ile 14 hadi 16 sisi ni nuru. Mwalimu, hebu elezea kiasi.
Asante.
Mhm.
Yesu anasema sisi ndio nuru ya ulimwengu.
Mhm.
Kwingine akasema sisi pia ni chumvi ya ulimwengu.
Mm. Mhm.
Na chumvi ikipoteza ladha, basi itafanywa ni itamwaga tu na kukanyagwa chini.
Mm. Haina. Mm.
Basi kumbe sisi hatufai kupoteza hiyo ladha.
Mm.
Tunafaa tuwe nuru ya ulimwengu.
Mhm.
Na nuru haiweki chini ya meza.
Kiango ama chini ya kitanda. Mm-mm.
Inawekwa juu ya meza ili Iangaze kwa nyumba yote na kila mmoja aweze kutumia.
Mm.
Basi kama sisi ndio nuru, kwa nini tukawa nuru ya dunia? Ni kwa sababu tumeipokea neno hili. Na neno hili litakapokuwa ndani yetu, tutakuwa tunaishi katika neno. Na kuishi katika neno ni kuonyesha tabia ya Kristo. Na kwa sababu tabia ya Kristo ilikuwa nuru kwa ulimwengu, basi pia nasi tutakuwa nuru kwa ulimwengu. Na tutaleta wengi katika Kristo.
Asante. Asante. Sasa mwalimu Jeremy, nitangulia kusema Petero wa pili 3 mstari wa 9, Bwana hakawii. Yeye angependa mtu yoyote aweze kupotea, lakini anataka kila mmoja aweze kufikia toba.
Potea.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli
Kweli.
Kwa hivyo Bwana ni mvumilivu. Hebu tupe hiyo habari mwalimu.
kabisa. Cha msingi ni Mungu kuhakikisha watu wote wameokolewa, na haya ndio mapenzi yake. Na unapoangalia hata mwandishi mwenyewe ameeleza vizuri sana yale yaliyo kweli, yale ambayo yamo moyoni mwa Mungu wetu, ni kuhakikisha kuwa watu wote wameokolewa. Ni kwa nini uokolewe? Lazima uamini, ufundishwe na ushuhudie yale Mungu amekutendea. Na ukiyashuhudia yale yote, basi umepata wokovu. Mbingu inashangilia. Na hivyo ndivyo Mungu wetu anavyotamani tuwe. Alafu tunaambiwa hivi kuwa sisi vile tunavyokaa hivi, lazima tuwe na hitaji ndani yetu, tunataka kuokolewa. Na wokovu haulazimishwi. Kuna neno ambalo linazungumzia juu ya bolomai, sijui ni bolomai la Kiyunani, linamaanisha kuwa kutaka. Unaona, katika Kiyunani kutaka. Kwa hivyo wokovu unapokuja kwako, hautakuja kwa mtu ambaye hayuko tayari. Unakuja kwa mtu ambaye ana kiu, anataka kumfahamu Kristo na anataka aingie katika ufalme wa Mungu kupitia kwa hili neno. Kwa hivyo tunapokuwa tukitayarishwa, lazima tuwe tayari kupokea hili neno ili tupate ule uaminifu wa kuitwa watoto wa Mungu.
Asante mwalimu, nakusomea mafungu haya halafu uweze kusherehesha. Ukisoma Matendo ya Mitume 13 aya ya 47, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Wa dunia.
Ukisoma Isaia 49 aya ya 6, nayo inasema hivi: Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Mwalimu, swali, jukumu la kanisa katika muktadha wa yale ambayo nimesoma ni lipi katika kushuhudia?
Unajua nini mwalimu? Nahusunika sana ikiwa Kristo amesema anagawia, kwa sababu si kwamba yeye ni slow katika kazi yake, lakini ni kwamba kila mmoja aje kwenye toba. Lakini ikiwa sisi hatuendi kupeana hii toba, kupeana hii ujumbe ili watu waokoke, je, si itakuwa hasara kubwa sana kwa Mungu? Na angalia hivi, tumeitwa na Mungu kwamba sisi ndio nuru ya ulimwengu, kwa sababu tumepewa neno hili. Kama vile Isaia imesema, ni kwamba sisi ndio tunafaa tuinue mataifa kwa kupeana injili hii ambaye ni nuru ya ulimwengu. Kwa nini ni nuru? Ni kwa sababu kuna uongo mingi sana ndani ya dunia hii.
Dunia hii.
Na kwa sababu ukweli huu upo, ukweli ya toba, jinsi ya kuokoka, tuambie watu ukweli kwamba si kuruka juu ya moto ndio kuokoka, si kung'olewa meno ndio kuokoka. Tuambie watu ukweli. Kama ni mambo ya amri 10 za Mungu, tuambie watu ukweli kwamba kuvunja amri 10 za Mungu ndio kusini, ndio kutenda dhambi.
Zipo. Kwa hivyo jukumu kubwa la kanisa ni kumtangaza Kristo na kuwa nuru hata miisho ya dunia.
Kumtangaza Kristo kwa dunia mzima,
Yaani hata Kristo atakaporejea, kanisa liwe limehusika katika hali ya kutangaza nuru ya mbingu.
hata mwisho ya dunia. Nuru hii.
Na mwalimu, nashukuru sana. Unapoangalia, ndio maana hizi dini zimekuwa nyingi. Unaona dini ya Uislamu iko hapa, dini ya Kihindi iko hapa. Wanapotuangalia sisi wa Kristo na kulingana na maandiko ya Biblia, wanapata tumechanganyikiwa.
Unaona tumechanganyikiwa.
Hatufuati yale maelezo ambayo Biblia inatupatia. Tunafanya kinyume na kile ambacho tunachokisoma.
Mwanafilosofia mmoja yule Mahatma Gandhi. Yeye alisema iwapo Wakristo sisi tungefanya kila ambacho Biblia inasema, bila shaka tungekuwa na dini moja tu ya Kikristo.
Moja ya Kikristo.
Kabisa. Na watu wote wangekuwa Wakristo, hivyo ndio alisema.
Kwa hivyo tuna majukumu na tuwe waaminifu.
Majukumu
Hasa katika uaminifu, ukisoma kitabu hiki ambacho ni cha Ufunuo wa Yohana 14:12, hapa ndipo penye subira
Subira ya watakatifu wazishikao amri 10 za Mungu
ya watakatifu na
na ushuhuda.
na kuwa na
ushuhuda ya
Sasa
shuhuda ya Yesu.
Yesu Kristo.
subira na uaminifu bado unahitajika katika kanisa la Mungu. Unajua watu wa Mungu, utakuwa mwaminifu kufanya hii kazi hadi mwisho wa dahari. Labda kwa dakika moja, Mwalimu Jones, tupe tu mfano wa watu ambao walikuwa ni waaminifu kwa ajili ya kufuata agizo la Kristo.
Asante sana. Unapoangalia katika Biblia, huwa napenda sana kwa sababu iko na hadithi ambazo ni ya watu walifanya vitendo fulani na ni kwa kweli walifanya. Na unapoangalia ni kwamba hata unapoangalia kama sasa ile hadithi ya watu wa Berea, ni kwamba walipokuwa wanapekua pekua Biblia na kuifuata yale ambayo yameandikwa katika Biblia, na wakaenda wakayachunguza kama mambo haya yako hivyo, na walipopata ni ukweli wakaamini na kufuata. Ndio ikaandikwa hata kwa Biblia kwamba hao ndio ambao wanaonekana kwa kweli watu wangwana kuliko wale wa Thesalonike.
Watu wangwana.
Na unapoangalia ni kwamba Yesu alipokuwa anajumuika jumuika na watu hapa duniani, kuna wala pia ambao walisikiza neno lake na wakafuata maagizo. Na kwa mfano, kuna ule mama ambaye Yesu alipomsamea dhambi kwa kweli aliokoka. Na huyo ndiye ambaye alishuhudia Yesu katika ufufuo wake. Alikuwa wa kwanza, wachana hata na kina Petero ambao wanajiita ni wanaume. Akawa huyu mama ni wa kwanza kwenda pale kaburini na kuleta ushuhuda kwamba Yesu amefufuka
Kwa hivyo sisi tuna nafasi ya kuwa waaminifu kwa ajili ya agizo ambalo Kristo ametoa.
na kuwa wangwana kwa neno hili.
Na ukiangalia tena mfano mwingine, yule mwanamke Msamaria baada ya kukutana Yesu, na Yesu alipomwelezea maisha yake ya awali, aliona taswira yake binafsi na akaona wokovu ndani yake, akajua ni mwenye dhambi. Alitoka moja kwa moja hadi mjini, akaenda akawaalika watu, njoo mumuone nani?
Masihi.
Masihi. Ndio huyu ambaye tuliambiwa atakayekuja kutuokoa sisi. Kwa hivyo neno la Mungu linapoingia ndani yako, linakuchoma, linakudhihirisha mbele ya watu, unakuwa ni picha kabisa ya kutoa ushuhuda kwa wale wanapotea wapate wokovu.
Na utatoa ushuhuda. Amina, amina.
Asante. Na hivyo ndivyo ilivyo walimu. Uaminifu ni muhimu sana, hata kifo, kushuhudia Yesu Kristo. Tusije tukawa ni waaminifu tu hapa hapa katika kanisa au mikusanyiko ya halaiki, lakini kule kwinginepo sisi si waaminifu.
Naam.
Anasema tuwe waaminifu. Ninapenda kitabu kile cha Timotheo, nafikiri waraka wa Timotheo, labda tuangalie pale. Timotheo wa pili 2 aya ya 11. Hebu soma mwalimu. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo 2:11, 12, 13, ili sasa uweze kuona mambo haya yatafanyika namna gani.
Inasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi.
Anasemaje? Hili ni neno la kuaminiwa. Miliki.
Kama sisi hatuamini yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Hasa mambo haya anasema hili ni neno la kuaminika. Mungu wetu ni mwaminifu. Kama tutaishi pamoja naye, kama tutafanya mambo haya pamoja naye, bila shaka atatusimamisha hata mwisho wa dahari.
Kabisa.
Sasa walimu, nini kitakachotusukuma ili tuweze kushuhudia? Kuna kipengele kinaitwa upendo ambacho kinatusukuma sana kwa ajili ya kufanya nini?
Naam.
Ya kushuhudia. Unajua watafuta njia wana moto yao inasema for the love of Christ constrains us.
God constrained us,
Yaani upendo wa Mungu hufanya nini?
Kile ambacho Paulo
ambaye ina
Utubidisha.
tubidisha
Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa pili 14 5:14.
Wakorintho wa pili 5.
Mwalimu umepata?
Korintho wa pili
5:10 na 4 na 15 kwa haraka, maana muda ndio unaelekea.
5:14.
Ehe.
5:10 inasema, maana upendo wa Kristo watubidisha.
Upendo wa Kristo watubidisha, yaani bado unatusukuma.
Watubidisha.
Sasa mwalimu, ni kipi kinachokusukuma wewe kupeleka ujumbe?
Asante sana. Kilichomsukuma Mungu kutoa mwanawe ili sisi tuokolewe ndicho hicho kinachoitwa upendo. Na upendo huo unapokaa ndani mwetu ni kwamba itakusukuma ndugu yangu mpaka utatoa ushuhuda huu. Pasipo upendo huo ni kwamba itakuwa ngumu kushuhudia. Maana yake ni kwamba utakuwa tu debe tupu, hautakuwa na lolote. Maana yake upendo huu. Na kwa kweli mwalimu, unapoangalia Mungu ndiye upendo. Hivyo ndio Biblia inatoa definition ya Mungu kwamba Mungu ni upendo.
Inavyosema. Ni upendo.
Na kwa sababu tumempenda huyu Mungu, pia nasi Yesu akatuambia mpendane nyinyi kwa nyinyi, ili watu wa mataifa wajue kwamba nyinyi ni wangu. Watu wa mataifa watajuaje kwamba sisi ni watu wa Mungu tusipopendana?
Asante. Sasa hapo ndipo ninapokuja. Yesu anazungumza katika Yohana 14 pale, anasema ni upendo mkuu namna gani kuweka maisha yako kwa ajili ya watu wengine.
Kwa ajili ya watu wa
Kwa hivyo kumbe upendo usipokuwa ndani yako huwezi ukajisacrifice, huwezi ukajitoa kwa ajili ya kuokoa nafsi nyingine mwalimu.
ngumu.
Kwanza nitoe mfano wa Kristo. Alikuwa na upendo. Soma kitabu cha Yohana Injili 3:16. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Yaani ule upendo ambao ni wa vitendo, seme kile ambacho unahamasishwa, unatoa, unajitolea. Kwa hivyo unapoangalia kile Mungu alichokitenda kinadhihirisha wazi kuwa alituhitaji sisi wote tuokolewe, na kinachotuunganisha kati yetu na Mungu ni upendo. Unaona? Basi nasi tukiwa na upendo ule wa Kristo utatusukuma kumjali mwenzako. Sema huyu kwa hakika ingawa anaenda huku, bado ukweli huu hajaufahamu. Itabidi uweze kukaa na yeye, umshirikishe kwa yale ambayo unayofanya. Itakubidi uwe na wakati mzuri wa kumkumbuka katika maombi. Itakubidi kwa sababu ni upendo unakusukuma ndani yako ambao ni wa Kristo uliomsukuma kutoka mbingu akaja kutufia sisi.
Amina. Na sasa Mwalimu Jones, katika muhtasari wa mambo ambayo tumeyasema leo, kwa nini kushuhudia? Ukisoma hiyo Wakorintho wa pili 5:18 na hadi 20, je, sisi tunakuwaje mabalozi wa upatanisho? Maana labda tu nikusomee mwalimu, Wakorintho wa pili 5 aya yake ya 19 na 20. Iwapo umefika pale ukisoma nitashukuru.
Wakorintho
Wakorintho wa pili
Wa pili 5:18.
5:18 hadi 20, ili mwalimu aweze kusherehesha kwamba tutakuwaje mabalozi wa upatanisho.
ni wa pili ama watatu? Wa kwanza?
Wa pili
Wa pili.
O, 5, 5, 5.
5:19 hadi 20. Kwa haraka mwalimu.
Inasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Asante. Sasa hebu tueleze mwalimu.
Mwalimu, napenda leseni hii sana. Kwanza wacha kwanza niweke maneno haya ndio nikuje hapo.
Yaweke wazi mwalimu.
Wacha niweke wazi. Unajua huwa tunachukulia upendo huu ambaye Mungu alipenda ulimwengu kivingine. Upendo huu katika Kiingereza tunasema is a principle.
Ni dhabiti.
Principle is something ambaye huwezi ukaibadilisha. It is a principle. And once you take it, you take it for real. It is either love is there or there is no love. Wacha nikupatie mfano. Mwanaume anapopenda mwanamke akaoa, ametoa maisha yake kwa huyo mwanamke fully mpaka kifo. Ndio maana yake Biblia,
Lakini wa siku hizi mapenzi mwalimu. Haya, endelea.
wacha nikutilie mapenzi ndio usikie. Ndio maana yake Biblia ikasema the great love is this, that a man laid his life for his friends. That is the great love. Hiyo ndio upendo ambaye ilifananishwa kwa Kristo na kanisa, ikafananishwa na mwanaume kuoa mwanamke. Ingawaje hii yetu
Ya siku hizi ina kasoro.
Yani ile ya Kristo ni nzito, lakini hii yetu ni mfano ya ile. Lakini wacha tuchukulie hivi kwamba mtu anapopenda mwanamke na kwa kweli amempenda, akachukua akamtoa kwao akaleta kwake, wakaishi naye maisha yake yote, hata vitu vyake vikawa vyao vyote. Na hiyo ni ametoa maisha yake yote kwa huyu mwanamke. Kwa hivyo
Tunakuwaje wapatanishi mwalimu?
sasa wacha nikuje hapo mwalimu, wacha nikuje hapo.
Sisi kama mabalozi.
Hile upendo ambaye Mungu alitupenda sisi akatuokoa. Kwa hivyo baada ya kutuokoa anataka tukue ambassadors of this great love to others ambao hawajapata. And how do we do it? We need to witness to them. Na unapoangalia ni kwamba hili Yesu mwenyewe ni ambassador mkubwa kutoka mbinguni kwetu, akaja kwetu, ambassador kutoka huko. Basi pia sisi tumepatiwa tu tukue mabalozi tu kutoka tu hapa kwenda kwa majirani. Hapa tu ni kazi kidogo sana ambaye tumepewa.
Yeye alitoka mbinguni.
Na hakuna sacrifice tunatoa tena. Hii ubalozi yetu yenye tunafanya ni maisha yetu tu kuishi tu kuonyesha kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako.
Na mwalimu, nataka ushikilie hapo kwamba katika ubalozi huu haya maneno tunayoyasema ni yetu au ni yake.
Ni maneno mazito haya.
Unajua alisema hivi anapomalizia aya ya 19, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mwalimu.
Ni kweli kwa sababu hatukiona mabalozi wengi, balozi wa Marekani akija hapa si maneno yake.
Ni maneno ya kule.
Anapigiwa simu na Trump kutoka Marekani, anamwambia mwambie Rais Uhuru Kenyatta ninasema hivi na hivi.
Afanye hivi.
Kwa hivyo sisi si maneno yetu. Neno hili ambalo tumelipatiwa ndilo hili sasa kupitia kwa Kristo ndilo hili.
Kwa hiyo tunaenda kushuhudia neno la Kristo
Yale, wacha nikwambie mwalimu, tulisoma lesoni iliyopita jinsi ya kusoma Biblia na kuitafsiri.
na kwa haraka.
Sasa kazi yetu ni kuipeleka tuambie, Bwana, hii Biblia mnavyosoma si hivyo, ni hivi vile ambavyo Mungu anametutuma tuwaelekeze.
Hivi ndivyo inavyosema.
Haya maneno ninakwambia si yangu, bali ni ya mwenyewe aliyenituma mimi nikwambie, ambaye ni Mungu wetu.
Asante. Kwa hivyo mwalimu,
Yaani chenye mwalimu anasema ni kwamba huwa tuna personalize hii maneno ya Mungu.
Na hiyo ndio hatari.
Hiyo ndio hatari.
Ametia vinywani mwetu neno la upatanishi.
Unajua una personalize mpaka unasema kanisa yangu. Hii hapa.
Tangu lini?
Tangu lini?
Sasa sisi tunaitwa wapatanishi, ndio maana lazima tuweze kushuhudia. Na kitakachofanya hivyo ni upendo utakaotusukuma.
Kabisa.
Unajua upendo huu unatokana na Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 31 pale, anasema huyu Mungu ni wa upendo.
Pendo.
Kabisa.
Kitabu cha waraka wa Yohana kimejaa upendo.
Upendo, pendo.
Kwa hivyo upendo huo ndio unaosukuma tuweze kufikisha ujumbe kwa wale ambao wanahitaji. Sasa nitaomba tu tuweze kusema hivi, kile kilichofarakanisha watu na Mungu ni dhambi.
Ni dhambi.
Sawa, Isaia 58.
Naam.
Na sasa ili watu hao warudi katika neema ya Nyasaye, upatanisho.
Upatanishi lazima.
Na sasa inasema hivi, Mathayo 5 mstari wa 8, heri wapatanishi, maana wataitwa wana.
Tanaisha wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Mwalimu, neno lako la kumalizia tunapofanya ombi.
Ninaposema hivi, kwa hakika Mungu wetu ni wa upendo na anatupenda sisi wanadamu wote. Anatuhitaji sisi tuweze kuchukua ujumbe huu kwa mataifa yote. Ukisoma kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19 hadi 20, napenda yale mafungu. Tumepatiwa jukumu sisi kwa mabalozi wa kuhubiri hili neno, wa kushuhudia tabia ya Mungu, kushuhudia Kristo ili watu wote wajue Kristo ni nani katika maisha yao.
Asante.
Tutakapoingia mbingu, mbingu itashangilia.
Kwa hiyo tunakukaribisha mpenzi, iwapo uko umetoa maisha yako kwa Mungu, hii ni nafasi nzuri kwamba umesikia na una nafasi ya kutoa uamuzi, ili unapompokea Kristo nawe unampokeza kwa wengine na kwa mwingine, inakuwa ni furaha. Atakaporejesha ufalme, taji zitang'aa za watu ambao uliwafikishia ujumbe wakapata neema ya Mungu na kibali chake. Mwalimu Jones, unapomaliza neno lako la mwisho kisha utufungie kwa ombi.
Asante sana mwalimu. Napenda lesoni hii ya robo hii.
Ya robo hii.
Kwa sababu Unapoangalia inatuambia kwamba tutengeneze marafiki kwa ajili ya Mungu. Na tutatengeneza marafiki namna gani? Ule rafiki yako, ule rafiki yangu.
Kwa kushuhudia.
Kwa kushuhudia ajue kwamba Mungu ndiye mwenye kuokoa.
Haya.
Na itakuwa hasara kwamba Mungu alitoa kafara na sisi tukanyamaza na yeye anakawia. Na anangoja kwamba tupeleke ujumbe huu ili hao waokoke.
Asante. Mungu aweze kuwabariki kwa kusikiliza ujumbe huo.
Asante.
Funga kwa ombi.
Hebu tupate ombi. Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako wakati huu. Asante kwa kutuneemesha. Asante kwa kutulisha neno lako. Baba, asante pia kwa mtazamaji. Baba, umetuongoza tulipoanza. Tumefika tamati, Mungu wetu. Tunakuomba neno hili ambalo ni lako, utuwezeshe ili tuweze kufanya marafiki wetu wakuwe wako kwa kueneza neno hili na ili wapate ujumbe huu, tuweze kuwa mabalozi wema Baba, na mpaka mwisho wa dahari Baba, umetuahidi kwamba utakuwa pamoja nasi. Ili ni ombi letu, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki unapoendelea na ibada ya siku hii ya leo.
Asante.